Na sasa serikali sikivu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, jemedari wa maendeleo ya Tanzania, wamesikia sauti zetu watu wa Kigoma, na leo tuna furaha kupokea mabehewa mapya 22. Nataka muelewe kwamba mabehewa haya ambayo serikali imeyanunua na kuikabidhi TRC yamepitishwa kwenye bajeti ambayo mimi nikiwa mbunge na Mheshimiwa Katimba akiwa mbunge ndio tumepitisha bajeti ili pesa hizi zitoke kutokana na kodi zenu wa Tanzania kwenda kununua mabehewa haya. Tunashukuru sana serikali chini ya Mama Samia kwa kuwa wasikivu na watekelezaji wa kile tunachoamua kwenye bunge letu. Nilitaka niwaambie, mbali na kupata mabehewa haya mazuri na mapya, niliweka msisitizo bungeni kwa kuwaambia kwamba kumekuwa na tabia ya kununua mabehewa mapya alafu mnakwenda kuyafunga kwenye reli nyingine, alafu yale yaliyochoka kule mnatuletea watu wa Kigoma. Safari hii serikali ikaahidi kwamba katika mabehewa hayo hatutatoa hata moja, yote tutayaleta yatumike kwa safari za Kigoma Dar es Salaam. Tunashukuru serikali imetekeleza hivyo. Lakini kwa kununuliwa kwa mabehewa haya na mabehewa mengine 37 ambayo yanaendelea kukarabatiwa katika karakana ya reli kule Dar es Salaam, tutakuwa na mabehewa 56 yatakayoingia katika mzunguko wa safari. Haya mabehewa yatafanya sasa shirika la reli liongeze safari zake kutoka 2 kwa wiki hadi 4 kwa wiki. Kwa hiyo wananchi ambao wamekuwa wakitaka kusafiri na treni wanalazimika kusubiri hizo siku 2 kwa wiki, sasa wanapungukiwa adha hiyo, watakuwa wana siku 4 kwa wiki. Ukikosa treni hii utapanda hii, ukikosa hii utapanda hii, ukikosa hii utapanda hii. Na hiyo ni safari ya serikali kuelekea kuboresha na kurudisha safari za reli kuwa kila siku iendayo kwa Mungu kama tulivyokuwa tumepokea tangu wakati wa ukoloni. Kwa hiyo watu wenye mitaji midogo ya biashara ya shilingi 250,000, 300,000 wanaweza kuingia kwenye treni na wakafanya biashara na wakapata faida. Hiki ndio tulichokuwa tunakililia watu wetu wa Kigoma, kuongeza mzunguko wa fedha, waende wakatafute riziki maeneo mbalimbali. Wako watakaopanda na kushukia Nguruka, wako watakaopanda na kufika Tabora, wanashusha biashara zao, wanasubiri treni nyingine inayotoka huko Pwani, wanapita nayo tena, wanarudi wameleta tena karanga hapa, wanachukua tena mawese hapa, wanakwenda nayo mpaka Dodoma. Hayo ndiyo maisha tunayoyataka. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, na nataka niwaambie kazi hii mama anaendelea nayo. Ameamua kukarabati meli zilizopo, lakini vile vile anatujengea meli mpya 2.